Mtumishi wa Mungu, siku ambayo mimi nimepangiwa, nikatoka pale na shilingi 36 na shilingi 700 pale, na maana shilingi kasoro shilingi 10 tu pale. Ina maana hata ikizidi sio mbaya. Ila wao hawataki izidi, bora ipungue. Kwa hiyo nikaenda na shilingi 600, 36,650 ndio nienda nayo pale. Nikabeba na shilingi 5,000 ya ziada. Watumishi wa Mungu, nikafika pale. Nikapanda gari sasa, siku hiyo nimebeba begi. Wananiambia inabidi ubebe begi kwa sababu ukifika pale siku ya kwanza tu unapewa kiasi kidogo cha kutumia, kama milioni 10 hivi utapewa za kuanzia za kujiandaa kununulia mavazi ya kuapishwa nini. Kwa hiyo utapewa hizo. Nikasema milioni 10 kwa hela tu ya mavazi. Nikasema Mungu, maisha si ndio haya. Wapendwa, nikapanda gari. Mimi nikuishi Dar es Salaam kote, ujanja wangu wote nilikuwa napafahamu tu feri pale. Siku moja nilifika feri, mmoja akaniambia njoo Kigamboni. Watumishi wa Mungu, nimefika pale nikaambia kwa hiyo hapa tunapanda gari gani? Nikamwambia hamna gari mtumishi, hapo ni nani, tunapanda tu pantoni hizo. Mtumishi wa Mungu, niliishia pale, nilirudi kwa sababu mimi ni muoga wa maji. Kwa hiyo sikupanda ile pantoni, sikuipandaga, nilirudi. Lakini sasa nikajua mwendo kasi itasema kituo kinachofuata ni posta ya zamani, nikajua itasema posta mpya kwa sababu tulielekezwa posta ya zamani. Kwa sababu ajue jamaa siku yetu tulivyoenda naye, tulienda kwa usafiri binafsi ambaye mwenyewe aliomba lift. Kwa mimi nikajua kuna kituo kitasema posta mpya, mara kivukoni nikaingia kule ndani. Watumishi wa Mungu, nimeingia kule ndani sasa kwenye mwendo kasi, nikasema sio mbaya, ngoja nirudi, maana nikifika pale kwenye kituo cha posta ya zamani nitauliza. Sasa nikasema niruke kwenye barabara mwendo kasi nirudi tena getini pale kivukoni, unatupafahamu ukishaingia ndani mle unarudi tena huko getini. Kitendo cha kuruka nafika getini tu pale bwana, ndugu watazamaji, mwingine alinikamata huku, mwingine alinikamata huku, mwingine alinikamata huku. Yaani nijikuta nafanya fanya miguu hivi mpaka niko selo. Inaonyeshwa video pale, wanaambia kosa la kuruka 50,000, kosa la kutembea kwenye barabara mwendo kasi 50,000, 100,000. Sasa mwajiri hapa wa faini hayupo, afu ilikuwa siku ya Ijumaa, niliambiwa niende Ijumaa ambayo ni siku ya ibada kule. Kwa hiyo hapa hebu andikisheni vitu vyake haraka haraka, kesi yake Jumatatu, ndugu zake watatafuta Jumatatu. Kwa hiyo nikasema ina maana hapa napigwa loka hapo mpaka Jumatatu. Wakati huo nimeenda kule sina simu. Nilazimika niuze simu ili nipate pesa ya mavazi, maana kuna mavazi waliniambia, kuna vitu nilinunua, kuna udi nilinunua, alafu kuna mavazi ambayo ni special, yani ni nguo nyeusi pea 4 niliambiwa ninunue hizo. Kwa hiyo niliuza simu ili ninunue vile niende nikapate nini? Pesa. Kwa hiyo nikaenda pale nilikuwa natumia namba, naomba nazima simu naweka vocha. Nimefika pale sasa nikamwambia mimi kuna ndugu yangu huyu. Nimefika pale sasa niko posta selo, nampigia simu yule mtumishi ambaye yule sio mtumishi, yule ni jamaa ambalo ndio alikuwa na appointment naye, nikaonana naye sasa anipeleke moja kwa moja sasa kuni connect kule. Napiga simu naambia bwana kaka, mimi niko hapa 1 2 3 ila nimekamatwa. Jamaa kanizimia simu. Pale sasa sema ndugu yangu hii kesi nzito, walinzi wananiambia kesi nzito, una shilingi ngapi? Naambia mimi sina hela, na shilingi 36,000 tu hapa. Natoka wapi kibao? Nakwambia una akili wewe. Walichofanya wakanichukulia 35,000 zile 5,000 kumbuka nilikuwa nimeiacha kwenye begi sikuitaja. Nilikuwa nimebeba kama na nimeweka tu akiba. Walikomba zile hela zote, kwa nikabaki na shilingi 5,000 ile ya kwenye begi. Wakaniruhusu nitoke. Watumishi wa Mungu, pale nilitoka kama kiwewe. Na fika mahali naomba simu nyingine tena nimpigie yule jamaa hapatikani. Nilikaa pale asubuhi hiyo, niliambiwa niende asubuhi mpaka saa 8 jamaa hapatikani. Watumishi wa Mungu, nilitoka pale. Nikaanza kutafuta wapi posta. Nikaanza kutembea mpaka nafika Kariakoo. Zunguka zunguka zunguka. Nafika fire pale. Muda haueleweki, jioni hiyo. Nasema sasa ngoja hapa nimeshaiona fire, nichukue gari nipande. Watumishi wa Mungu na watazamaji, narudi kwenye begi, ile pesa nilipoiweka naiona, lakini nilipoingia pale pesa imepotea. Ile 5,000 imepotea, wakati mpaka mara ya mwisho na ihakikisha. Natoka pale kwenye kituo cha polisi na ihakikisha, nauli ninayo. Sina shida.
Nililia watumishi wa Mungu, nililia sana. Kwa hiyo lazima nikanyage, fikiria sina simu au sina mtu wa kunisaidia. Nikiangalia nilionao ndo hao. Watumishi wa Mungu, nilikanyaga mguu toka posta. Kwa hiyo nipo fire pale ya fire ya mjini pale Dar es Salaam. Kimara inanikutia saa 2 inaelekea saa 3. Kimara ile Kimara yenyewe. Kimara mwisho pale saa 2 usiku kwa mguu.
Toka Fire
Toka fire, tuseme toka posta hiyo nilipoanza posta.
Posta.
Watumishi wa Mungu, nilikanyaga mguu, nilikanyaga mguu. Saa 6 usiku inaenda saa 7 inanikutia Mbezi pale. Mbezi mwisho. Nikakanyaga mguu, nikakanyaga mguu, nikakanyaga mguu. Saa 3 asubuhi ndo nafika Kibaha kwa Matias. Oi. Nilifikia kulala.
Kwa hiyo usiku kucha ulitembea.
Nilikuwa natembea. Na wakati huo nimevurugwa akili, kwa hiyo hata sielewi kwamba sasa ni usiku, kwa sababu kule daladala zinatembea 24 hours. Na watu kule mnapishana nao 24 hours. Kwa hiyo Dar es Salaam kule uzuri wake watu wanatembea. Watumishi wa Mungu, siku ya pili nikamtafuta, akaniambia mdogo wangu siku zile nilipata hitilafu hivi na hivi na hivi, lakini nikamuelezea akasema okay, sasa huku huwezi kujiunga hivi hivi. Jamani, pesa ya shetani, yani shetani kwa sababu ukitafuta pesa ambayo haimzuru yeye itapatikana, ila pesa ambayo kwake yeye itakuwa ni hasara huwezi kuipata. Yaani sikuchukua muda nikapata tena pesa 36,650. Nikafunga safari tena wapi? Posta. Watumishi wa Mungu, siku hiyo tumefika pale nikiwa na rafiki yangu sasa huyo. Tumefika pale na rafiki yangu, siku sasa tukawa wote wawili. Tukafanikiwa sasa, tukafanikiwa kumpata. Ikaja gari nyeusi pale kwenye roundabout ya posta pale, tuliambiwa tusimame pale pale. Yaani ile gari ilisimama dakika moja, tulijikuta tuko ndani ya gari, sijui hata aliyetubeba ni nani. Sijui hata aliyetubeba ni nani. Tulijikuta tupo ndani ya gari. Tunakuja kustuka tayari tunakagua, yani tunashuka pale getini pale pale posta pana jengo lao wale jamaa. Tukafika pale getini, yule mlinzi simu yake tu sijui nisemaje, yani simu tu anayotumia yule mlinzi. Kwanza ananiangalia sasa nikiangalia nashindwa kugaili zile sura nazoziona pale. Wale watu hawacheki. Yaani hawacheki hata kidogo. Yaani wanaongelea, yani wanaongea jamaa kama wanaunguruma, si kuunguruma. Simba si simba. Yule mlinzi anauliza umebeba nini? Wakaanza kukagua nguo zangu, akagua. Hautakiwi kuingia hata na shilingi 50, walikuwa na sachi. Kwa tulivuliwa nguo na kungutwa hivi. Hata jela kuna afadhali. Walikuwa na kunguta hivi. Kwa hiyo akaona sina hata pesa. Kwa hiyo tukaruhusiwa kuingia. Ile sura yule mlinzi, yani hata mbuzi ni handsome. Hata mbuzi ukimwangalia unasema yeye mbuzi ni mzuri. Nilikuwa inaniogopesha sura ya yule mlinzi. Yaani akikuangalia jicho lake, jicho lekundu limeiva, utafikiri labda alipaka pilipili. Nikasema Mungu Baba, leo matajiri mimi nimeingia wapi huku? Nikasema Mungu, nikitoka huku leo naenda kukutolea sadaka. Bana najua leo nimejipeleka shingo yangu mwenyewe kwa shetani ambaye nilikuwa nampiga miaka na miaka. Leo nimejipeleka shingo yangu mwenyewe leo. Nitetee. Nimefika pale ndani, tunaingia geti la jamani pale pale posta pale. Lile jengo lao lione vile vile. Unaweza kuona ni kajengo kadogo kale. Nimesikia wengi sana wakiongea, oh, wakiongea hivi, wakiongea hivi, lakini mimi nimebahatika kuingia pale. Unaweza kuona kwamba ni geti dogo. Kipo kipo tu kigeti kidogo, lakini ukiingia pale gari zinaingia pale. Gari zinaingia. Unaweza kuona gari imeingia ndio imepaki pale pale. Mlango wa pili unajifungua wenyewe. Aliyefungua hujui. Mlango wa tatu unafungua wenyewe. Kwa hiyo tukajikuta tunaingia, mlango unajifunga. Nikasema matajiri, mimi nimeingia wapi leo? Mlango wa tatu unajifungua, nakumbuka mlango wa tatu si wa nne. Tukafika pale tukamkuta mtu mmoja. Tukafika pale akatuangalia akasema basi sawa, ingieni kule ndani. Hiyo tena ilikuwa Ijumaa. Jamani, kule ndani wenzetu wale watu waacheni tu. Wale watu ni wezi. Hata pesa zao ambazo wanajimilikiza, ndio maana wanakuambia hakuna pesa ya shetani. Pesa zote ni za Mungu. Wale jamani wezi. Wanaibia watu, wanajimilikisha wao. Mandhari yao ya kule chini walivyoitengeneza, yani wameiga mbingu, wameiga mbingu japo hawatoweza.
Tiles si tiles, yani kioo si kioo, lakini wametengeneza gold ambayo haina mfano. Na upana wa jengo lile la pale pale Posta, watumishi wa Mungu na watazamaji, yani pale kile kijengo ni kama mlango, lakini ukiangalia chini, dunia iliyoko chini inahisi inaweza kafika Kimara Baruti kwa kurudi nyuma kule chini. Kuna dunia nyingine, lakini ni uwanja mkubwa ambao unafanyiwa kikao Tanzania nzima. Hivi kwa wale ambao wanaifahamu lile jengo, washawahi kujiuliza kwa nini hivi Tanzania nzima wakikaa kikao na kaje kwenye kile kijengo? Washawahi kujiuliza? Na wafanya biashara wa posta, kama kuna watu wanaisikiliza hii simulizi wanaofanya biashara ya posta watakuwa wananielewa. Mara nyingi hasa wanaofanya kazi night usiku kwenye mahoteli pale wanapata hasara sana kila baada ya mwezi au baada ya miezi miwili mitatu wanapataga hasara sana, hasa pale inapokaliwa vikao vya wachawi wote, majini wote, majinamizi, mafilimasoni Tanzania nzima. Kwa sababu wale jamaa wanapokuwa kule chini kuna muda wa break, wanasema muda wa mapumziko. Sasa pale muda wa mapumziko wale washenzi huwa wanakwenda kwenye hoteli wanachagua chakula wanachotaka wao. Kwa wanachofanya wanawabadilishia, wanawapa kinyesi, wao wanakula zile kuku, wanakula misosi wanayotaka. Alafu cha ajabu wahudumu wataona sikio wameuza sana, lakini hata pesa haionekani. Watashangaa mbona nimeuza zaidi ya milioni 2, lakini shangaa unaonekana 200,000 tu, alafu chakula kimeisha. Wafanyakazi wa posta wanaifahamu hiyo kitu. Ndio tabia iliyopo pale. Lakini kule chini kuna dunia nyingine, ndugu watazamaji. Kule chini kuna dunia nyingine. Na naongea haya kwa sababu sasa hivi hawaniwezi. Sasa hivi hawaniwezi kwa sababu wamejitahidi sana kunifuatilia, lakini hawataniweza kwa sababu nimeshafanywa kuwa mtume, mwamba, jiwe. Kwa nitawasaga sana. Ndugu watazamaji, nimefika kule ndani nikaingia mpaka kule chini sasa. Yaani kule kuna, yani unaingia, yani kama kuna lift na kutelemsha kule chini. Bonge la holu, yani mtu yupo kule anaongea kule, anaapishwa kule kwenye ile madhabahu ya ile ya kishetani kule. Ile ni kuzimu ndogo. Pale ndo lango kuu, kwa sababu wameliweka lango pale. Kuna lango limetokea mpaka baharini pale Posta. Lango ambalo limeenda wapi? Baharini. Kwa hiyo pale ile dunia ya chini imezunguka mpaka kule chini baharini. Kwa hiyo kuna mlango wa kwenda wapi? Baharini. Wanaingia pale, wanaingia wapi? Baharini. Kwa hiyo ndugu watazamaji, nafika pale nakuta msanii mmoja mwanamitindo fulani, sitamtaja jina, mwanamitindo fulani ndo akawa wa kwanza kuapishwa. Wengi sana, wengine walishajiunga, ila wengine walikuwa wanapewa vyeo. Wasanii wengi sana na wananifahamu. Kwa hiyo wako hai mpaka leo, ndo kwanza wanaiti.
Wako hai.
Kwa hiyo nakuta pale, cha ajabu, kabla ya yote, nyoka ndo anayekukagua kwanza kabla hujaapishwa kama unafaa au haufai. Kwa yule nyoka cha ajabu akaanza kumpitia yule dada, mwana mitindo maarufu sana. Nilikuwa nampenda sana nikimwangalia sana kwenye cha ajabu nyoka yule akaanza ni joka jeusi ambalo yani kulielezea halina mfano. Likaanza kumpita pita na lamba lamba, kana cheka cheka tu. Yaani kana cheka cheka tu, akana akili. Kana cheka cheka tu, kana furahi tu.
Ina maana hapo mnakuwa hamna uoga wowote ama?
Yaani kule hawana uoga, yaani wenyewe wanafurahi wanasubiri kwa sababu wao wenzetu ambao tayari walishasajiliwa, walishaapishwa, wanaovishwa vyeo sasa. Kwa sababu wanafurahia tu hela, wana kila kikao unapokutana kwenye ibada mkitoka pesa inaingia. Kwa hiyo wanafurahi tu, alafu mtumishi wa Mungu tabia iliyopo pale sasa. Wakati huo sasa mimi nimefika pale ndo namuona yule binti anaapishwa pale, na sisi ndo tunaambiwa tuvue nguo. Kule ndani ni uchi wa mnyama. Hata kama mke wako na yeye yuko kule, yani kule tena mke wako ukae naye karibu, mke wako anaweza akamtaka bosi na uweze kupingamiza. Hivi unajua kwa nini asilimia kubwa wasanii wengi waliopo kwenye mikataba waishi kwenye mapenzi? Kwa sababu anafika anasema sasa huyu bosi kashamchakachua, sasa mimi wa nini? Kwa hiyo lazima wanakinaiana kwa sababu wao wote wapo wapi? Kule. Kwa sababu anasema sasa mimi naishi naye. Bosi akienda kule, na cha ajabu mke wako leo alikuwa na rafiki yako, tena kule yoyote anayekutaka au hata bibi likikutaka ulazima utatembea naye. Sasa nafika pale nakuta ni uchi wa mnyama, watu watazamaji, uchi wa mnyama.
Alafu mijitu inacheka tu, waimbaji maarufu kabisa. Hey. Yaani ukiwaangalia huko wanatamba tu kwenye mavideo, wanatamba tu, lakini ukiwakuta kule yani haina hata nani. Sasa mimi naangalia ile maisha. Bado hajaapishwa, ndio ghafla nakuja lijoka namwapisha yule mwanamke na mlamba. Sasa mimi ni muhoga wa nyoka, hata mdogo mdogo alikuwa kipindi hicho akitokea hapa, yani tunabebana hapa. Tunabebana. Hasa nikalopoka. Kuna nyoka tena. Nikalopoka, kuna nyoka tena. Ah, si ndio kuna mmoja hapo alikuwa amekaa nyuma na macho hayo ambayo siwezi kuyaeleza, likageuka. Alivyonipiga jicho, macho yangu na yake yakagongana. Akasema, "We!" Hiyo ilikuwa inaitwa si Illuminati, si Illuminati. Yaani majina yao Illuminati, kuna wao wenye majina ya Illuminati, hawaelewi tu maana ya majina. Yaani Illuminati maana yake ni kama agent fulani, wanaitwa Illuminati fulani, Illuminati fulani, ni majina ya kiagent ya kuzimu. Kiukweli, we, nani aliyemleta huyu? Yaani bosi kabla hajagundua hapa hatujapoteza kazi, afu humu ndani pote patawaka moto, huyu mtu atoke. Kabla sijavua nguo, nilishavua mtoto wa watu, nilishavua shati, nibaki tumbo wazi. Nilishatoa mkanda, kwa hiyo bado na mimi kuvua. Na masharti ya kule ukifika siku ya kwanza kwa wakikutamani ndio hivyo. Wasemaga jela ni mbaya, lakini bora hata jela kuna heshima. Lakini kule ni maisha ya uchafu uchafu. Ah, watumishi wa Mungu. Nikatimuliwa pale. Sasa narudi nje nasema sasa mimi narudi sina, nasema yule mlinzi alivyoniangalia alinikata jicho. Kwa watumishi wa Mungu nilitoka belenge. Lile jicho tu yule mlinzi. Unasemaje? Ah, nikasema basi kaka, basi kaka, niliondoka. Sasa narudi nasema sasa narudije Kibaha? Yaani habari ya Freemason ni mimi toka hapo nilikuwa ifanye. Yaani nikasema hata kama nitaletewa milioni 100 mambo yale mimi siyataki. Na wakati huo usikiwa anakuambia ukiapishwa, yaani nauli tu kurudi kwenu unapewa milioni 2. Na siku hiyo wanakupa kama milioni 40 yeye ya kwenda yani kubadilisha mazingira ya haraka haraka. Na milioni 100 za kuanzia maisha. Sasa nikasema sina hamu ya hela tena. Fikiria watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu na watazamaji, ninatoka pale posta. Nasema ina maana tena leo kama siku ile sina hata 100. Niliacha 50 yangu sanamu la posta hapa, nikasema au nikaipitie ile ninunue, nikasema siwezi kurudi tena kule. Watumishi wa Mungu ilibidi nitoke tena pale. Alafu ilikuwa mapema sana. Siku ilikuwa ni mapema asubuhi tu kabla, yani ndio siku ibada ilianza saa 2 sio na dakika ngapi sio. Mapema sana. Nikazunguka. Nimefika Kariakoo ni mwenyeji, lakini nilikula round, nilikula round, nilikula round, nilikula round. Na kuja kuipata fire pale ninyoshe barabara kama kawaida. Maana nilisema haya tushazoea maisha ya kutembea kwa mguu. Nikasema nishazoea. Watumishi wa Mungu, kila nikitoka, nikizunguka, nikizunguka, nikitoka hivi natokea pale pale. Duka la kuchange nini yale, kuna maduka fulani ya kuchange dola yale yanabadilisha pesa. Kumbe bwana ofisi zinafanana, sio pale pale. Kila nikitokea pale pale, gorofa zinafanana. Nazunguka nikitoka pale pale, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Kila nikitokea watumishi wa Mungu pale pale. Sasa ndo akili inakuja soma mitaa, ndo nikaanza kusoma mitaa mpaka nikatokea fire. Nikakaa chini nimechoka, miguu inaniuma, inaniuma mno. Ile siku si naisimulia ili watu wajifunze. Ile siku kiukweli sio siku, yani ni siku ambayo ya kipekee sana, ambayo sitaisahau. Wapendwa, nilikanyaga mguu, nilianza mguu pale saa 7. Ti, ti. Kanyaga mguu, kanyaga mguu. Nakumbuka siku ile kwa sababu nilikuwa nimechoka, nikaa natembea taratibu kama kawaida. Saa 1 ikanikutia Kimara jioni. Saa 1 jioni Kimara. Napiga hesabu Kimara mpaka nikaipate Mbezi. Taratibu miguu imeanza kustaki wapendwa, miguu inastaki hiyo, yani endi mbele hairudi nyuma. Yaani mapaja, yani nyama, mishipa ya huku kwenye kiuno na mapaja imekakamana, haitaki kutembea. Naburuza miguu wapendwa, naburuza miguu. Nafika saa 8 Mbezi stendi pale. Nikafika pale stendi nikakaa tu dada kama nasubiri usafiri. Lakini ikabidi nisinzie pale, huku nimeshika begi langu. Nimesinzia pale. Kumekucha asubuhi, ninakuja kustuka saa 2, nimekaa tu hivi nastuka. Asubuhi niko stendi pale pale nimekaa tu hivi. Usioke nilikuwa nimekaa hivi kwa mtu ajui kama nilikuwa nimevaa miwani meusi, kwa hiyo mtu hawezi kujua kwamba kama nimelala. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, Kiukweli nilianza safari asubuhi. Saa 11 jioni inanikutia stendi mpya inayojengwa ambayo sasa hivi imeshaisha ya Kibaha pale. Stendi mpya ya Kibaha. Stendi ile kama unaenda Dar es Salaam ipo upande wa kushoto. Upande wa kulia kama kuna kamsitu fulani hivi kipindi hicho najengwa walichimba kisima kwa ajili ya kunywa maji na kuoga maji wale wajenzi. Wakati walikuwa wamezungushia mabati kama kawaida wanavyojenga eneo, watumishi wa Mungu. Nikasema ngoja niende pale nikachote yale maji ninywe na mengine nipoze. Saa 11 jioni. Nimefika pale ninachuchumaa nachota chupa, nikachukua chupa nachota maji. Wakati huo njia nzima watumishi wa Mungu ninalahani, naongea ukweli, nilikuwa nimemtukana sana Mungu. Naambia Mungu, wewe ni Mungu gani? Kama ni kweli nikutumikia, unaniruhusu vipi unipitishe katika changamoto hizi? Unaruhusu vipi mimi nipitie haya yote? Hapana Mungu. Hapana. Hakuna cha Mungu wala babake Mungu. Na nachota maji, chupa inakaribia kujaa, naambiwa nyuma yako mwanangu kuna nyoka anakuja. Kasema nikacheka. Sauti ambayo aliyoisikia Hana akasema mwakani majira kama haya utapata mtoto. Alicheka. Kwa kweli na mimi nahisi na mimi nilipuuzia, nilicheka. Lakini mimi Mungu alikuwa ni mpole kwangu. Akumfokea kama alivyomfokea Hana. Mimi nikasema mwanangu, nyuma yako kuna nyoka anakuja. Nikasema mara pili, nikasema kama huyo nyoka bora aje animeze. Najua nitakuwa nimeepukana na shida za dunia, maana nimechoka. Mtoto mdogo kama mimi, umri bado. Vijana wenzangu wana maisha, wanafanya vitu vinaenda. Mimi kwa nini? Kama nikusali nimesali sana. Kama kukuamini na kuamini, lakini kwa nini naruhusu haya yote? Mpaka mimi bora ni shetani naye nimeenda kwa shetani bado. Yaani shetani kanikataa. Na wewe tena bado. Nikawa na manunguniko. Mara ya tatu, mwanangu, nyuma yako kuna nyoka anakuja. Nimekaa hivi na hapo nilipo barabara iko kwa juu kama kuna ngema hivi, alafu hapo kuna michongoma, alafu pana tope lile la kutitia. Kwa hiyo ni mpaka uzunguke kule ndio upite pale. Watumishi wa Mungu, na ile sasa hisia za kibinadamu zikaja, nywele zikaanza kufanyaje? Kusimama. Nywele zikaanza kusimama, watumishi wa Mungu. Ile nageuka nyuma. Yule nyoka niliyemuona anayetabasamu mbele ya yule dada kule Freemason, lile jicho lile ya kwangu si yawe matano, jicho la yule nyoka ni bonge la joka, hata kwenye idadi ya chatu hayupo, ni bonge la joka. Wengine tunaonaga tu wanaposti wa watu wa nje, bonge la joka kama gogo. Zile nyasi zilikuwa ndefu ndefu, zimefekwa, zimelazwa juu hivi. Kwa hiyo nyoka alikuwa anapita chini, hasa ananyanyua shingo hivi. Watumishi wa Mungu, shingo yake alivyonyanyua alikuwa anakaribia usawa wa kiuno changu urefu. Ananyanyua shingo, ina maana kama pamebaki kama hatua mbili tu hivi. Ananyanyua shingo hivi, anatoka sasa juu ya nyasi. Jicho kwa jicho. Nilimuona kwa mbali, sasa namuona hivi. Watumishi wa Mungu, sasa hapo nikasema Yesu nisaidie. Wakati mwanzo nilisema fanyaje? Bora nyoka animeze. Wapendwa, nataka niseme kitu kimoja, ile nguvu sijui itoka wapi. Alafu ile muujiza sitausahau mpaka leo, najaribu kupigaga hatua hata itajirudia, lakini sijawahi kutokea. Nilipiga hatua 5 kwa hatua hii. Cha ajabu nilivyonyanyua mguu, Yesu nisaidie, nilivyosema Yesu nisaidie, ninyanyua mguu pale kuna tope alafu kuna michongoma inachoma. Cha ajabu nilipiga hatua 2 kwa moja nikajikuta nipo kule na yale maji. Nilipofika juu naona ule nyoka anaingia kwenye maji sasa. Bonge la joka lina melemeta jeusi hivi. Yaani rangi nyeusi si nyeusi, sijui hata rangi, yani ile rangi sijui rangi gani mpaka sasa sielewi. Atawaka hivi kama almasi lile joka. Watumishi wa Mungu, pale pale nakaa naambia huyo nyoka anaingia, pita hapo chini, anatokea hapo ulipo. Wapendwa, pale ni wizara, karibu na wizara ya ujenzi, kwa wale wanaoifahamu Kibani, ujenzi pale. Wakati wafikia imetoka tembea kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Wapendwa, mbio zilirudi. Hata kama ningekuwa siku hiyo wanaambiwa huyu nyoka nakufuatilia, na hisi Morogoro nilikuwa natoboa siku ile. Belenge pale. Sasa watu wanashangaa njiani, huyu mtu anafanya mazoezi? Anayekimbizwa kama anakimbizwa anamkimbia nani? Nilitoka Belenge mpaka kwa Matias moja kwa moja nikaingia pale ndani. Yule mama nakumbuka swali nilimdanganya, nikamwambia mama, naenda mjini mara moja kwa mamangu mdogo, ameniambia nitafutia kazi. Ananiuliza vipi? Ah, safi mama. Ah, mama nimechoka, ngoja nifikie bafuni. Kumbe nilifikia ndani kujifungia moja kwa moja. Sasa cha ajabu, nikifumba macho namuona yule nyoka.
Nikilala ndoto yule nyoka namuona. Kila nitapo. Sasa naambia Mungu nisaidie. Mungu ananiambia njia ya kusaidia wewe ukubali unitumikie. Sasa namuuliza Mungu, kwa nini umeniokoa pale? Kama ingawa nimekutukana, nimekufanyia yote yale, nimekutaka kukwasi, mbona kwa nini unanitetea? Ananiambia nataka unitumikie. Wapendwa, nikakubali kumtumikia Mungu. Nikasema Mungu sawa, nikarudi kanisani, nikawa naabudu. Sasa hapo naabudu, lakini nikasema sasa hivi kwa sababu namuamini Mungu narudi, ngoja nifungue biashara hata library. Nikaanzisha biashara ya CD, nikawa na bani CD na kopi na vinginevyo, nikaanzisha kibanda cha CD. Nafika mahali CD kila siku ninavyozidi kwenda watu wanakopa tu, wanakopa tu, wanakopa tu, wanakopa tu. Mwisho wa siku na mashine ikaungua. Mashine yangu deli bado mpya ikafuka moshi unawaka kabisa hivi. Kwenda kwa fundi akamwambia ndugu yangu hapa mpaka ikapone kama 80. 80 na upata wapi? Ikabidi nifunge tena mashine. Naambia Mungu nini? Mungu nataka ufanye kazi yangu tu. Hiyo ilikuwa 2017 sasa Desemba. Yaani ni mwaka ambao nilipitia changamoto sana. Mwaka mzima toka Januari mpaka Desemba nilikuwa ni changamoto. Sasa nasema mimi ni lini nitakuwa na amani? Ina maana kumbe Mungu alikuwa hataki tu niwe mshirika. Anataka bado nataka nisimame kwa ajili ya kuwakomboa watu na kuwafungua watu. Na sasa nikabidi nikae sasa na Mungu. Ikabidi sasa nitafute daftari, peni, Biblia nikaweka. Nikasema sasa Mungu hivi unavyonionyesha, sasa niambie nifanye kazi gani? Ndipo Mungu akaniambia sasa ninakupa huduma ya kuinua vipawa Tanzania. Na huduma hiyo utaita HVT, Miracle Church. Miracle Church, kanisa lako litakuwa ni kanisa la muujiza. Hapana ambaye utakayekutana naye akatoka kama alivyo. Kaambia wewe Mungu wewe sasa kumbe ndio ulikokuwa unataka kunileta huko. Mimi sasa nikajua unaniambia niende hata kwa labda kwa Mwingila pale nikawe chini, au kwa yoyote tena nikawe mtumishi tu wa chini. Tena mimi nikawe tena mtume, nabii. Si ndio utaniita mimi tapeli? Sasa hapo tena tukawa tunabishana na Mungu. Lakini Mungu ananiambia nataka uwe hivyo. Tunasemezana kama hivi tunavyosemezana na ndugu mtazamaji.
Na sauti hiyo mtu mmoja
Yaani sio ya rohoni, hivi mwilini nimekaa na Mungu.
unaisikia kabisa.
Tunabishana na Mungu hivi face to face. Japo yeye haonekani. Na mimi sasa Mungu utanithibitishaje kwa hili? Nikaambia haya, naweka miguu yangu hivi. Haya, kama wewe Mungu kweli ambao unataka niende, nataka miguu yangu ife ganzi. Watumishi wa Mungu haikukopesha hata sekunde zikupita. Mpaka nikaanza sasa kuomba rehema miguu, Mungu aniponye miguu. Ilichukua karibia siku 7. Ilikuwa inakufa ganzi. Akasema mimi ndo Mungu wa kweli. Nilibidi nikubali. Akanielekeza akaniambia nenda sehemu fulani. Sasa ukakae pale kuna vitu kajifunze. Alafu baada ya hapo nitakutuma sasa kwenye hiyo huduma. Nikasema Mungu, niache kidogo nikomae, hata ni at least nifike miaka niwe hata mtu mzima huko miaka 40 ninaweza kusimama kwenye huduma nikaongoza watu. Lakini Mungu akasema, hakusema chochote. Hiyo ilikuwa ni akili yangu. Nikajiunga na huduma fulani inaitwa huduma ya fulani na nitahifadhi tu. Ile huduma kiukweli nikafika pale na yule mtumishi, kwa sababu kipindi ambacho nipo Efata yule mtumishi alikuwa ni mwalimu wa madarasa, na yeye baadaye Mungu alimtoa. Ndio alikuwa mwalimu wangu, nikajiunga naye. Kafika pale yeye akatumia akili ya kibinadamu akanipaka mafuta, wewe ni mwinjilisti wangu kuanzia sasa, kwa sababu alikuwa kipindi kile nipo kule alikuwa anaona nahubiri akajua ni mwinjilisti. Watumishi wa Mungu, nimefika pale kwake, cha ajabu kwenye uinjilisti Mungu, nikamwambia Mungu mimi sasa mimi ni mwinjilisti kweli? Akasema hajajua. Nitafanya siku aondoke. Siku ambayo anaondoka, siku ya ibada ya katikati ya wiki walikuja watu wengi sana. Ndio siku ambayo mimi siku ya kwanza nasimama. Hiyo siku watu waliokuja haikuwahi tokea kwenye hiyo huduma. Na hiyo huduma ilikuwa na miaka 3. Hawakuwahi kufika watu wanne. Akasema watu nao waona wewe, nilikupa watu, una neema ya watu. Na hapo akikuelewa utasababisha huduma hiyo isonge mbele. Na kuna vitu nataka ujifunze. Ile siku nasimama kwa mara ya kwanza, watumishi wa Mungu, nikawa naimba tu, mataifa yote na kuabudu Bwana, tukisema oh Bwana. Watumishi wa Mungu, wakati naimba tu hiyo nyimbo, oh Bwana, nashangaa tu watu wanaanguka. Sasa nauliza Mungu, sasa mbona watu wanaanguka? Nasema mimi ndiye niliyekuchagua. Acha leo niwathibitishie kuzimu na wanadamu ya kwamba wewe nimekuandaa, nimekupatia shida sana. Watumishi wa Mungu na watazamaji, Mungu alinishangaza. Nikafanya kazi kwenye ile huduma.
Hiyo sasa ilikuwa nilianza kazi, nilianza kujiunga na ile huduma ilikuwa tarehe 1 sasa mwaka 2018. Maisha akaenda akafika sasa mwezi wa 4. Sasa hapo yani tuseme changamoto nazo ndo zinaongezeka zaidi, si hazipungui. Nilirelax kama miezi 4 nikasema ee Mungu asante, kumbe kwako kuna live. Kwenye ile huduma akaja binti mmoja akawa amekuja siku moja wamemleta mgonjwa, alimleta tu mgonjwa hakuja kwao rasmi. Wakati anakuja kumleta yule mgonjwa, alikuwa ni kijana mmoja anaunguruma kama simba. Na mimi ndo nilikuwepo pale. Walivyomleta pale, yule binti alikuwa anaitwa Lucia na dada yake alikuwa anaitwa Mama Beni. Yule kijana alikuwa anaitwa Beni, Benedicta. Sasa yule kijana amefika, wamemleta pale. Sasa cha ajabu wamemzunguka huko alikoenda kwenye huduma mbalimbali, wao wanakosali wenyewe, wanakosali kwenye dini zao. Wametumia kila aina ya maji ya baraka ola. Walivyosikia, kwa sababu walikuwa ni ng'ambo, ile kanisa lilikuwa liko Mwenda Pole, shule karibia na shule ya Gift. Walipokuwa ng'ambo, wanasikia mambo saa ya maombi, maombi yamekolewa, akasema tumpeleke huko. Yule mtoto wakifika kanisani anapona. Wakasema ngoja tuende nyumbani. Walifika nyumbani anaamka. Wakikaribia kanisani anapona. Nikasema sasa huyu mwacheni hapa alale. Nalala naye mimi usiku wa leo. Wakati huo bado sijaoa. Nalala naye mimi. Nikilala naye yule mtoto mzima. Siku ya siku sasa yule binti na yeye akawa anasema sasa mbona ile kanisa kama la maajabu. Yule binti na yule dada yake. Binti kwanza akaanza kuwa anakuja kanisani, yule binti ambaye anaitwa Lucia. Huyo binti sasa siku anakuja anakutana na binti mmoja ambaye alibeba ndoo ya maji. Ile ndoo ya maji ilivyoanguka ilimponda eneo la pembeni hapo kwenye hiki kifundo cha mguu. Sasa mguu akawa anashindwa kutembea, yani umbali wa mita 2 alitembea, umbali wa mita 100 alitembea masaa haya, kwa sababu hata kukanyaga alikuwa hawezi. Basi yule binti wakati anafika ile siku ya ibada, ilikuwa ibada ya jioni ya Jumanne, akamkuta yule binti, wakampita njiani. Wao wakati ibada inaendelea, yule binti akafika madhabahuni. Alipofika madhabahuni, ghafla Mungu akanionyesha, akaniambia mwite yule binti aje mbele. Akawa anashindwa kunyanyuka, wakambeba akamleta pale, akampa kiti. Cha ajabu ile siku naweka mkono kwenye mgume umevimba, naweka mkono namuombea, namwambia nyanyuka, tembea, nasema baba siwezi. Namwambia nenda pale, nenda pale, nenda pale. Alivyonyanyuka kaanza na chechemea na chechemea na chechemea, matokeo yake mguu ambao aliona kwamba ni ndoo ya kawaida iliyomuumiza na mguu umevimba. Cha ajabu ule uvimbe ulikauka, uliondoka saa ile ile, na yule binti akatembea saa ile ile. Sasa yule binti akasema, ni Mungu gani wa muujiza namna hii? Akawa ana maswali ndani yake. Basi siku ile ikapita. Mara siku ya pili akawa yule binti akanipigia simu akaniambia, Pastor, yani nimeamka tu na usiku, anasema ghafla matonsi yanatokea. Yeye sasa baada ya kuona Mungu amemtetea ilibidi aombe namba yangu. Wakati huo bado yeye hajakubali kuokoka. Cha ajabu nimemwombea, nikamwombea maji akiwa nyumbani kwake huko, nikamwombea kwenye simu. Alivyokunywa maji matonsi yakaondoka saa ile ile. Sasa huyu ni mtu wa namna gani? Kumbe akawa bado ana maswali. Sasa kafika mahali akawa ni anapenda kuja kwenye ibada. Yule binti ambaye anaitwa Lucia, tukaenda siku zikaenda siku zikaenda zikaenda. Siku moja yule mke wa yule mtumishi, mama Apostle, yule mtumishi alikuwa anaitwa ni Apostle fulani hivi. Yule mama Apostle, kuna binti moja alikuwa ana mtoto, lakini pale yule binti hapo alipo na mtoto mpaka anapoishi analipiwa pango na huyo baba mtoto ambaye ni mwanajeshi. Lakini huyo mama Apostle alikuwa ananiforce mimi nimuoe huyo binti. Na ukiangalia hata kiumri amenizidi zaidi ya miaka 5 mbele, lakini anaforce nioe. Mwisho wa siku yule binti, Mungu akaniambia, yule binti ambaye alikuja Sarusia bado hajafunguliwa. Sasa Mungu ananiambia huyu ni mke wako, unapaswa umfungue. Mimi nikawa nikasema, Mungu nasubiri unithibitishie sana. Sikutaka kuwa mbishi sana, nikasema Mungu nataka unithibitishie. Yule binti naye kumbe akawa Mungu anamuotesha ndoto, anamuotesha ndoto kwa habari yangu mimi.
Asa Mungu alikuwa anamthibitishia baadaye wangu mimi. Akawa anamwambia, akawa anaonyesha maono makubwa makubwa. Mara anajua kwenye TV, kwenye redio, kwenye vitu, yani nazingirwa na waandishi wa habari. Sasa na akawa anamuuliza Mungu ni kwa nini? Lakini Mungu alikuwa, kwa sababu alikuwa Mungu bado hajapata ile connection, alikuwa haeleweki. Yule binti kwao alikuwa ni malkia, huyo binti ambaye anaitwa Lucia. Na jina la kule kwao alikuwa anaitwa Lemi. Lemi maana yake ni ile jua la asubuhi lile linalong'aa, lile jua lenye ambalo lisilokuwa na joto sana wala baridi sana, ambalo lipo asili ya katikati, lakini lililopendeza. Wakamuita jina la Lemi.
Kwa unaposema alikuwa malkia, alikuwa malkia kivipi yani?
Yaani tuseme yeye alikuwa ni malkia kwa sababu wakati babu yao ambaye ni chifu, huyo babu yao karibia anakufa, alivyotaka kufa, alivyojua kwamba sasa anakaribia kufa, kila wakisubiri uzao wa watoto wake na yule mzee ambaye ni chifu wa kiume, bado wanaonekana nyota yao, nyota hazijafanya hazijaendana. Wakawa wanasubiri, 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 mwisho wa siku ndo akaja kuzaliwa huyo binti ambaye anaitwa Lucia. Wakati anatungwa tu mimba, pakule wanaabudu miungu ya nyoka. Wanasema nyoka alienda kusimama mbele ya yule mwanamke, alafu akasujudu. Wanaye kule wanamiliki nyoka mmoja ambaye anaitwa yale makoboko. Yule nyoka akaenda kusimama mbele ya yule mwanamke ambaye mama yake na Lucia, sasa miaka hiyo. Alafu akasujudu mbele yake, akainuka akasujudu, akainuka akasujudu. Wazee wakasema huyu ndiye. Wakienda kupiga ramli, wakamwekea yule nyoka mtoto mwanamke au mwanaume, wakachola, wakaweka picha hapa ya kike na ya kiume. Nyoka yule akagusa picha ya kike. Basi wakasema pale ni yule mama yake na binti yule ambaye Lucia akawa analelewa sasa katika ngome ya kifalme huko huko Tabora, maeneo fulani panaitwa Bukene. Akawa analelewa kule Kabanga, ni kile ile ngome ipo Kabanga kule. Kwa hiyo akawa analelewa pale. Ile siku anazaliwa tu wakasherehekea, wakafanya sherehe. Kwa hiyo toka kapo kadogo kalivishwa taji la umalikia. Mpaka kanatembea, baba yake au mama yake akutoa hata shilingi hii moja ya kusoma, wanamsomesha wao. Kama shule alikuwa anasoma Msoma, yani walikuwa wanamsomesha shule za international, na ole wake mwalimu amchape. Na muda wote wanatuma majoka enda kumlinda, japo wanadamu kwa macho ya kibinadamu huoni. Na yeye hakuwa malikia hivi kama unavyojua eti malikia tu labda wa kawaida. Yaani alikuwa ni malikia ambaye asili yake ilikuwa ni nyoka. Kwa sababu mpaka namfahamu watazamaji, akikusogelea akikugusa hivi unakimbia. Yaani hata friji lenyewe, yani kwa nje japo ndani linapoza, lakini kwa nje haliwezi kuwa baridi kama vile. Yaani ni wa baridi kama nyoka amekugusa. Alafu unaweza ukakaa naye anabadilika macho haya sio macho ya kibinadamu, ni yale ile, yani mpaka ngozi ana change hivi. Yaani alikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa nyoka. Na wanasema tangu anakuwa makuzi yake Tabora, wanasema kuna wale watoto ambao woga wanazaliwa ambao hawalali, hawakai wala hawatembei wale watoto. Wanasema ni watoto ambao yanakuaga asili ya joka. Anasema na huyo binti mtoto ndiye alivyokuwa ndo alikuwa na asili hiyo. Kuna muda anasema majira usiku alikuwa anabadilika na kuwa nyoka. Hiyo siri mama yake ndo alikuwa anaiona. Lakini alikuwa anaficha. Lakini ile ngome na wale machifu walikuwa wanafahamu. Baadaye yule binti alipofikisha miaka mitano akaanza na uwezo kuongea, akatawazwa. Baadaye yule babu yao chifu akafa. Na wakati anazikwa yule chifu, wakamwambia Malkia, haya chagua wanawake hapa wa kwenda kumpetipeti nani babu yako. Malkia yeye akawa amegoma kwa sababu hawezi kuzikwa mabinti wazima wazima pamoja na yule babu aliyekufa, lakini
Yaani kwa maana hiyo kwamba wazikwe pamoja na marehemu.
na yule babu wanasema wachaguliwe mabinti warembo wawili katika kile kijiji ambacho watakaoenda kumpetipeti chifu huko kaburini. Malkia yule binti kale katoto kalusia kakakataa. Kalivyokataa Basi wale wazee wa ile ngome wakalazimisha, kachagua mabinti wazuri wakawatumbukiza wazima wazima. Neno kaburi mpaka leo lipo. Basi wakawatumbukiza mle. Kwa kweli familia zao wale watu walilia sana. Wale mabinti wanakufa hivyo wanajiona wazima wazima. Walizikwa pamoja na ile kaburi ya yule chifu. Kwa hiyo kutoka hapo ile binti ndo akawa sasa na control ngome. Wanasema Malkia, toa amri wale watu wapigwe wa anasema wasamewe, lakini anasema wasema wafe. Kwa hiyo walikuwa wanampelekesha. Mwisho siku mpaka ikampelekea hata yeye na yeye akawa sasa na mzoefu na roho mbaya mpaka ukubwa wake. Anaenda shule likizo, wanaenda wani wanajua mpaka tarehe anayotoka ile shule, anafunga shule, wanamsubiri pale. Akirudi shuleni likizo kama kawaida kwenye ngome. Kwa hiyo hata baba yake alikuwa kai naye. Walivyoona mama yao sasa, mama yake anaanza kuingilia mambo ya anataka kumzuilia sasa mambo ambayo anayofanya mtoto wake, wanamshawishi kufanya mambo ya uaji. Wakamtumia nyoka mama yake na huyo binti ambaye anaitwa Lucia. Wakamtumia nyoka. Yule nyoka akamng'ata kwenye kidole mpaka akafa yule mama. Kwa yule mama baada ya kufariki ndio akawa anapata sasa uhuru. Yule binti mpaka nakutana naye, na maana alipata tu baada ya kumaliza sasa form 4. Baada ya kumaliza form 4 ilibidi aje wapi? Kibaha kwa dada yake. Ndio kwa mara ya kwanza anatoka wapi? Ngomeni, anasema ngoja nije kumsalimia nani? Dada. Ndipo maana sasa anakutana na mimi. Kwa sasa yule binti akafika mahali sasa akawa imani yake akawa kama amenipenda sana. Maana hajawahi kuonaga miujiza kama hii. Anajua muujiza upo kwao kwa sababu yeye mtu akiumwa kwao lazima hata yani pesa haijulikani inatokea wapi, lakini atajikuta pesa tu inaingia kwenye simu hata aliyemtumia ajui. Na anaweza akanunua chochote anachotaka. Na akitaka pesa saa hiyo inakuja. Na akipiga simu nataka ninunue kitu fulani, wanamtumia pesa. Kwa hiyo yule binti akasema sasa kwetu mimi sawa naitwaga, lakini nikienda kule yule binti anaenda kuongoza ibada zile za mizimu. Wao wanamiliki joka moja ambalo ndo linaabudiwa, tuseme wanaabudu miungu ya nyoka, mizimu ya nyoka. Yule nyoka wanaongozana naye bega kwa bega mpaka kwenye huo msitu, tena usiku wa manane. Huyo binti ndo anayeongoza msafara. Nyoka yupo kushoto, yupo kulia. Anamuuliza nyoka umechoka? Anamuuliza na jina lake. Wanamuuliza umechoka? Nyoka anasema kama umechoka kuna sanduku special, anamuingiza kwenye sanduku, anambeba kama jeneza. Kwa nyoka anatembea mwenyewe, anaongozana na huyo malkia. Akifika kule na yule nyoka anakaa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo anapokea maziwa, anapokea si mchele, anapokea sadaka zote. Kwa hiyo sasa maisha yake ndio ilikuwa ndio hivyo. Siku sasa nakutana naye akawa amenipenda. Kitendo cha kunipenda mimi ikawa sasa ni kosa. Ule ukaribu tu mimi na yeye. Yaani alijengewa nyumba karibu na Nzega. Ile nyumba ikauzwa.
Alijengewa na nani?
Nao watu hao, yani tuseme wazee wa hiyo ngome. Tuseme na hiyo miungu nayo ilimpa tu pesa yeye mwenyewe akajenga nyumba. Bado akiwa binti, sio mkubwa sana, nilikutana naye akiwa na miaka tu 21. Lakini malkia haruhusiwi kuwa na mwanaume. Kwa hiyo maisha yao yote walimtengeneza toka mdogo, haruhusiwi kuwa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo katika maisha yake yote walikuwa anachungwa na yule nyoka. Kwa hiyo hakuna mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yote hata akikuwa akimtongoza lazima atakufa. Kwa sasa mimi kitendo cha mimi kumpenda yule binti na Mungu ananithibitishia huyu ndo wa kwako, lakini kuna kazi ya kumfungua. Kiukweli ndugu watazamaji, nilikasema Mungu asante kwa sababu ni binti ambaye ni mzuri. Niliyemuomba Mungu yale ambayo nimemwambia Mungu, naomba vigezo mwanamke awe hivi na hivi na hivi na hivi. Mungu alinipa. Mwisho wa siku ile binti, kwa sababu nilikuwa na uimbaji pale, naye akakubali kuokoka, akasimama akajiunga na bendi. Wakati huo bado naendelea kumkomboa watumishi wa Mungu. Nilikuwa nikimuombea, nikirudi nyumbani silali. Kwa nini namuombea? Kumbe tangu wale ambapo nimekutana naye, kumbe wale walikuwa wakija kwake hawamuoni, wananiona mimi. Kwa wanajikuta baada ya wafikia kule kwao, wanajikuta wakisema wafunge safari waingie kwake, wanajikuta wanaingia chumbani kwangu moja Kwa moja. Kwa nikajikuta mimi muda wote ni mtu wa kupambana na ile mizimu. Nilikuwa tunaweza tukakaa, ndugu mtangazaji, tunaweza tukakaa mahali hapa. Niko na wewe hapa na kuhudumia. Linatokea lijitu pale ambalo yani halijulikani kichwa chake kama kisu au panga, likichwa tu limekaa. Mikono eleweki. Sasa fikiria unamhudumia mtu alafu limekaa pale. Kwa hiyo yani anajua sasa kwamba anakwambia tuone sasa. Si umetupiga jana usiku, tuone hapo. Anza sasa kuomba, kunikemea, kuongea na mimi kama huyo unayemhudumia hajakuona chizi. Kwa hiyo sasa nafika mahali na kule kuna watu wananisubiri. Sasa unawezaje kuongea na hewa pale? Kwa ni kitu ambacho nilikuwa yani napitia mtihani sana. Lijitu linakuja, lijitu ambalo halieleweki, sijui yani halieleweki limevaa nguo, halieleweki lina uume wala uke, lipo lipo tu, halieleweki lina ngozi au lina yani halieleweki, halielezeki kwa kweli. Unakuta pale nashindwa kufanya cha kufanya, unakuta linapita, inaweza likanichana cha, afu anapotea. Wanavizia saa, yani wao nikiwapiga private, wanavizia nimekaa kwenye kikao cha watu. Inaweza kanichana hapa cha. Sasa damu ile naweza nikakaa hivi nikakaa nashikilia hivi, ndugu watazamaji, nashikilia hivi, kumbe mimi naizuia nini? Damu. Ile jamaa wale washapita wameshanichana. Sasa kapita huko mgongoni anipita cha kanichana. Lakini sasa mimi mpaka nimalize ile huduma. Ila sasa nikitoka pale usiku ndo naanza kufanya kazi nao. Ni kwanza nikatumiwa kwa siku moja mpaka siku inaisha. Naweza nikatumiwa hata majoka, ukiangalia majoka na yale mamizimu watu, mamizimu wafu kama 300 hivi kwa siku. Nikaanza kukonda siku baada ya siku. Baada ya kuona yote wakaanza kuingia wapi? Kwa baba yangu wa kiroho sasa, huyo ambaye ndo mtumishi wangu, mchungaji wangu kiongozi. Ya siku ya siku nashangaa wanatuweka kikao.